Tuombe. Asante Yesu kwa wema na upendo wako. Watoto wako tumekuja miguuni pako katika hekalu lako takatifu masaa haya kwa ajili ya kujifunza neno lako takatifu. Bwana, tumekuja tukiwa ni wadhaifu wa dhambi ambao tustahili hata kulitaja jina lako takatifu, lakini tunasema asante kwa sababu ya agano la wokovu uliloliweka kati yetu. Tumekuja kusikia mausia yako, tumekuja kusikia maonyo yako pamoja na mafundisho yako. Tafadhali Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu, ili unapozungumza nasi yale yote utakayotufundisha Bwana tukayatendee kazi. Lakini kwa kipekee ninamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ambaye umemwandaa kuja kusema nasi, kamtumie kama chombo. Wewe Bwana ukasikike ukinena na watoto wako. Asante kwa sababu yote utatenda kwa kadiri ya rehema na upendo wako, maana ndivyo tunavyoomba tukiamini ni katika Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni ametupatia nafasi tena ya kuja. Leo ni siku ya 9 na imebakia siku moja tu ambayo ni ya kesho. Kwa maana siku ya Sabato huwa tunasema ni siku ya kumshangilia Bwana kwa matendo makuu aliyotutendea kwa siku zote 10. Kwa hiyo kwa maana ya siku leo ni siku ya 9 na kesho ni siku ya 10. Ni wangapi walikuwepo kwa ibada kuanzia siku ya kwanza mpaka, yani wamehudhuria kuanzia siku ya kwanza mpaka leo? Mtu one mikono. Bwana awabariki. Waliokosa siku moja, barikiwe sana. Siku mbili, barikiwe. Siku tatu, asante. Kuanzia siku 4, aya, barikiwe. Kwa hiyo Bwana amekuwa mwema. Ninaamini kuna kitu ambacho umejifunza katika siku hizi 10. Ninaamini katika hilo, hasa katika swala la kuomba. Mara nyingi tumekuwa ni wepesi sana kupeleka shida zetu kwa watu fulani tukiamini ya kwamba wanaweza wakatuombea, alafu tunajisahau. Yaani kama vile tunasema tumewaajiri watu fulani waombe kwa niaba yetu. Alafu tunapowapa hiyo nafasi tunawaambia tu niombee, alafu wewe hufanyi lolote lile. Yaani unakaa hivyo unasubiri ufanyaje? Uombewe. Lakini pamoja na kwamba ni muhimu, nielewe tena hapa, pamoja na kwamba ni muhimu kuombewa, lakini una wajibu mkubwa sana wa kuzungumza na Mungu wako. Yaani muda wote una wajibu wa kuzungumza naye, maana ni Mungu wako. Naamini kila mmoja kwa siku hizi nafikiri umeomba sana. Yaani ukihesabu muda ambao umeuchukua kuomba, na hata hivyo kwa kadiri ambavyo tunapata muda wa kumkaribia Bwana na kuomba, maombi yetu pia huwa yanakuwa mafupi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ukiwa na mzigo kama hauombi mara nyingi, siku ile umepewa nafasi ya kuomba, utatamani umalize yote. Yaani utatamani ulete yani vyote uzungumzie, yani vyote kabisa. Lakini kwa kadiri ambavyo unakuwa na muda na Mungu kila wakati, unakuwa unazungumza naye vingi sana, unakuwa umeshazungumza naye. Kwa hiyo hata ile nafasi moja itakayopatikana bado utakuwa na vichache vya kumweleza, maana unamfahamu na siku zote umekuwa ukiongea naye. Lakini kama uongei naye mara kwa mara, kwa kweli unaweza ukawa na mzigo mkubwa sana wa kumpelekea siku utakapopata fursa. Sijui kama tumeelewana hapo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na tabia ya kuwasiliana na Mungu mara kwa mara, mahali popote, wakati wowote. Unapojisikia kuzungumza na Mungu, zungumza naye. Na Mungu atubariki sana. Ninaomba tuanze maombi, na siku ya leo tutaanza na fungu lile la Zaburi ya 139.
Fungu lile la kwanza mpaka fungu la 6. Kama upo kundi lako mmefika, kaeni tu kwa namna ya kukaa katika kundi. Niwaalike tu tukae katika makundi yetu kwa namna ambavyo tumezoea kukaa ili tuanze kuomba. Ili fungu litakavyotuelekeza linamzungumzia Mungu alivyo na anavyotufahamu, na hivyo bado tunasema kwamba anastahili sifa. Kwa hiyo baada ya fungu hili kusomwa, tutakwenda kwa ajili ya ombi la sifa kwa Mungu kwa jinsi alivyo, kwa kadiri ambavyo Bwana atatupatia namna ya kuomba, lakini kubwa ni sifa zake zilivyo. Utataja sifa zake kwa kadiri ambavyo wewe unavyomuona Mungu alivyo. Karibuni.
Zaburi 139 mstari wa kwanza anasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Anasema unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Unafahamu hata wazo tu unalifahamu tokea mbali.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umeelewa na njia zangu zote.
Na unaelewa na njia zangu zote.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa.
Anasema hakuna neno lolote lile ambalo hulifahamu.
Bwana, umenizingira nyuma na mbele.
Umenizingira nyuma na mbele.
Ukaniwekea mkono wako.
Ukaniwekea mkono wako.
Maarifa hayo ni ya ajabu.
Maarifa hayo ni ya ajabu.
Yanishinda mimi.
Yanishinda mimi.
Hayadilikiki. Siwezi kuyafikia.
Siwezi kuyafikia. Yaani kwa sababu tu ya huo ukomo kwamba hatuwezi kufikia namna Mungu anavyotufahamu, basi anastahili sifa zote. Kwa sababu tu hiyo. Anasema ananifahamu hata wazo langu tu tokea mbali, yeye tayari analifahamu. Anafahamu kulala kwangu, kuamka kwangu. Kila kitu anakifahamu katika maisha yangu. Anastahili sifa. Niwakaribishe katika maombi. Tutatumia dakika 2 kuomba wawili wawili, na tutazingatia fungu hili kwamba Bwana anatufahamu kila kitu tunachokifanya. Hivyo tumsifu yeye katika maombi. Karibuni sana.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Sina budi kuzisifu hisani zako kuu.
Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Hilo liwe ombi la kila mmoja wetu. Isaya 59 fungu lile la kwanza na fungu la pili. Isaya 59 fungu la kwanza na la pili.
Nasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Ndio. Isaya 59. Isaya 59 fungu lile la kwanza na la pili. Naomba tena utusomee Isaya 59 fungu la kwanza na la pili. Ikiwa hujaipata kwa haraka, aliyepata anaweza akatusomea.
Nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Katika hili fungu kuna mengi ambayo tunaweza tukazungumza, lakini lengo kubwa ni toba ya kweli. Ndio tunakwenda hapo kwamba wakati mwingine dhambi inatufanya Bwana asisikie kwa sababu hatutaki kufanya toba ya kweli, na hivyo hata kile tunachokiomba hatukimaanishi, maana dhambi ipo ndani yetu. Na kwa sababu dhambi ipo ndani yetu, pale ambapo unataka kumwomba Mungu hauwi mkweli kwake kwa namna yoyote ile, na haupo tayari kubadilika kwa sababu ya changamoto ulionayo. Hautaki kuacha dhambi fulani ambayo umeendelea kuishikilia, na wakati mwingine unasema mbona maombi yangu hayasikiwi? Shida, kuna tatizo ndani yako. Na labda niwape mfano mmoja tu hapa hivi. Wakati mwingine bado kama tunajiita Wakristo, lakini kiukweli hatumheshimu Mungu kama ndiye Mungu wetu, hatumwamini. Hatumwamini kivipi? Hata hivyo wakati mwingine tumezuia. Unajua mali zetu, ile kurudisha tu zaka na sadaka, tunamtangaza Mungu kwamba yeye ndo muumbaji na ndo mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo tuna imani kwake na hivyo tunarudisha vilivyo vyake, maana yeye ndo mtoaji wa vyote na hivyo tunamwamini yeye. Sasa kama tu hako ni katatizo, ina maana kwamba una Mungu mwingine, kwa lugha nyingine hivyo humwamini. Maana kama unamwamini ungetambua ya kwamba vyote ni mali yake na vyote anamiliki yeye. Lakini hilo ni moja tu. Kuna changamoto nyingine ambayo unakuta unayo wewe binafsi, huwezi kumwamini na hiyo dhambi bado inakusumbua mpaka leo. Ukitetereka tu kidogo unatafuta njia nyingine za kando kando ili uende ukasaidiwe huko, unashindwa kubaki katika kumwamini Bwana. Sasa muda huu tumuombe Bwana, ikiwa kuna chochote ndani yetu ambacho kinatufanya tusimwamini, basi atusaidie kiondoke. Ndio lengo kubwa hapo. Kama kuna dhambi fulani, inawezekana wewe mwenyewe hujamwamini Mungu mpaka leo. Na ukitaka kujipima kwamba hujamwamini Mungu mpaka leo, unaweza ukajipima mengi, lakini hata kwa zaka na sadaka tu ni mojawapo ya kipimo. Ukipeleka kwingine, ina maana kwamba humwamini yeye. Na dhambi, inawezekana kuna dhambi fulani inakusumbua mpaka sasa hivi, hutaki kuiacha, imeendelea kukung'ang'ania. Ni muda wako binafsi na Mungu, umwambie Bwana, bado moja mbili hivi vinanifanya nisiwe pamoja na wewe, na nataka nifunguliwe sasa katika hili, na Bwana ni mwaminifu, atakufungua katika hilo. Niwakaribishe kwa dakika moja na nusu, mmoja mmoja tu, kwa sababu wewe ndo unajifahamu vizuri kabisa, unajielewa mwenyewe. Mmoja mmoja, piga magoti, mwambie Bwana, Mahitaji yako na kile ambacho nataka akusamehe na akusaidie kuacha.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. La kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala hudhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa ila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Yohana 16, Yohana 14:16.
Yohana 14 fungu lile la 16.
Nasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndio. Ndio. Nami nitamwomba Baba ili awape msaidizi mwingine, na huyo msaidizi ili akae nanyi milele. Kwa hiyo bado siku ya leo tutamuomba tena Mungu zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu, maana anasema ya kwamba atamuomba Baba ili msaidizi aje wa kukaa na sisi nini milele. Maana hata hivyo hatuna nguvu, yaani hata dhambi sisi hatuna nguvu ya kuiacha, na hata hivyo anayetusaidia ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hata dhambi yenyewe hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo tutasimama wawili wawili na tutaomba ahadi hiyo ya Roho Mtakatifu itimie katika maisha ya kila mmoja wetu. Karibuni katika maombi. Tutatumia dakika 2.
Asifiwe. Somo linasema kuwatunza na kuwajali waliosahaulika. Nitaomba katika kundi lenu Matendo ya Mitume 3 fungu la kwanza mpaka la 10. Nisikilizeni mafungu alafu maswali yatafuata. Alafu fungu lingine ni Mathayo 25 fungu la 31 mpaka 46. Swali la kwanza, unaposoma Matendo hiyo 3:1 mpaka 10, Petro na Yohana walikuwa wapi mpaka siku hiyo ndio wanamuona muhitaji? Ni nini ambacho kimewafanya siku hiyo ndo wamuone muhitaji, na wakati kila wakati walikuwa wakiingia hekaluni? Sijui kama nimeeleweka hapo, eh? Mtapata kisa cha Petro na Yohana hapo, lakini siku zote walikuwa wanakuja hekaluni, lakini ni nini ambacho kiliwafanya wamuone muhitaji katika hiyo siku ambayo tukio tunaliona hapo? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo litakuwa limejengwa sana katika Mathayo hiyo 25, Yesu anatualika kumtunza nani? Yesu anatualika kumtunza nani? Aya. Na swali la tatu, Yesu anaathiriwa vipi binafsi na namna tunavyowatunza watu hawa waliosahaulika? Ndiyo swali la tatu. Yesu anaathiriwa vipi binafsi na namna tunavyowatunza watu hawa waliosahaulika? Hiyo ni kwa mujibu wa Mathayo hiyo, kwamba jambo la kwanza Yesu anatualika kumtunza nani? Kama kuna chochote kimeandikwa hapo ambacho Yesu anatualika tuwatunze, alafu anaathirika vipi sasa binafsi na namna tunavyowatunza watu waliosahaulika. Tutatumia dakika 10, kwa hiyo tutamaliza na dakika 13. Karibuni kwa mjadala. Tunajua mjadala wote unaanza na maombi, kwa hiyo msianze tu moja kwa moja bila kuomba. Karibuni.
Dakika 13, muda umekwisha. Nikaribishe watu wawili au watatu watakaokuja kwa haraka haraka sana kutujibia maswali hayo ambayo tumeuliza. Ukichelewa basi ndo muda unakuwa ume. Mbona kama mnaendelea kujadili? Mbona kama mnaendelea kujadili? Aha. Nani anakuja? Sio lazima unyooshe mkono, wewe unakuja tu. Nishamuona wa kwanza yupo hapa, mwingine. Muda umeisha. Tulisema tunatumia dakika 10. Jana mlipewa msome Matendo 1, Matendo 3:1 mpaka 10. Kama mmeanza tena kusoma, lazima kuna dakika mmezipoteza hapo. Ilitakiwa tu muelezee kile mlichojifunza huko. Haya, nani mwingine anakuja? Uje tu moja kwa moja hapa na dakika chache sana ambazo nimezitenga kwa ajili hiyo, kile ambacho umejifunza kulingana na maswali hayo yaliyoulizwa. Asante, hao wawili wametosha.
Asante. Bwana ni mwema wakati wote. Sisi tumeweza kujifunza katika Matendo, ilikuwa ni Matendo 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Tumeweza kuona pale tuliulizwa ni kwa nini yule mhitaji siku zote, yani Petro hakumuona yule mhitaji kwa siku zote, ingawa walikuwa wanapita pale na mhitaji alikuwepo pale kila siku. Katika kujadili sisi tukaona ya kwamba katika siku hiyo mhitaji aliwaona, na baada ya kuwaona aliomba nini? Kuhudumiwa na wao, aliomba msaada. Kwa hiyo tukaamini ya kwamba huenda katika kupita siku zote mhitaji hakuwahi kuwaona, lakini vile vile wale huenda katika kupita siku zote huenda hawakuwahi kumuona au waliwahi kumuona lakini hawakuona, hawakuguswa katika kumhudumia. Katika sehemu ya pili tukaona ni jinsi gani ya kwamba yani Yesu anaguswa vipi tunapowahudumia wahitaji. Tumeona kwamba tunapohudumia wahitaji kumbe tunamgusa Yesu moja kwa moja. Na ndio maana pale anawaambia kwamba walioweza kuwahudumia wahitaji wakawavisha na wakaweza kuwapatia chakula na mambo mengine, moja kwa moja walimgusa nani? Walimgusa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ina maana tunamgusa Yesu moja kwa moja, tunatenda kwa ajili ya Kristo.
Asante sana, barikiwe.
Bwana ni mwema Swali la kwanza linasema Petro na Yohana walikuwa wapi siku hiyo ndio wanamuona mhitaji?
wakati wote.
Sisi tulivyojadili ni Petro na Yohana walikuwa na kawaida ya kupita wakielekea katika hekalu, lakini yule mhitaji walikuwa wakimuona na hawakuwa wakitoa msaada kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Lakini baada ya kuwa na Roho wa Mungu ndani yao, ndipo sasa anawafunulia kuona kuwa yule alikuwa ni mhitaji ambaye alihitaji msaada wao. Swali la pili, Yesu anatualika kumtunza nani? Ni kuwatunza wahitaji, wajane, wapo ambao wame mayatima. Swali la tatu, Yesu anaathiriwa vipi binafsi na namna tunavyowatunza wahitaji? Ni tukajifunza tunapowahudumia walio wahitaji ndivyo pia tunavyoonyesha upendo wa Mungu ndani yetu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye ambaye anafanya yale mazuri. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote anatenda jambo jema, ujue Roho wa Mungu yupo ndani yake.
Asante. Matendo 2 fungu la 4 ni sababu mojawapo iliyowafanya Petro na Yohana kufanya kile walichokifanya. Inaonyesha kwamba walipojazwa na Roho Mtakatifu kazi kubwa ilitendeka. Walikaa, tunakumbuka hiyo habari ya Matendo 2. Kwa hiyo kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, sio kwamba hawakuwa na Roho Mtakatifu, lakini tunajua kilichofanyika pale, mitazamo yao jinsi ilivyokuwepo mwanzoni Na mitazamo yao baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo waliona. Tunaelewana eh? Hey, hiyo ni jambo la kwanza. Lakini kwa kadiri tunavyowafanyia wengine chochote kile, tunamgusa Yesu moja kwa moja. Kwa anasema mimi nilikuwa uchi, mkaja mkanivika. Kwa hiyo tunamgusa yeye moja kwa moja. Na tunapoacha kufanya, ina maana kwamba pia ndivyo hivyo kama kondoo na mbuzi, jinsi tulivyoona katika Matendo 25 ngapi? 31 mpaka 46. Sasa changamoto ipo kwetu mara nyingi. Ni kweli ulimwengu umeharibika, si ndio? Ni kweli wakati fulani tumeanza kuingia kwenye wanaitaga kichaka cha karanga, kwamba wengi ni matapeli, si ndio? Wakati fulani hivi tunapokutana na wahitaji, wakati fulani hivi tunasema huyu wenda, tunachukulia mitazamo kama hiyo. Sasa tunatakiwa tumuombe Mungu atupatie roho wake ili tuone ya kwamba tendo lolote jema tunalolifanya kwa wahitaji ni tunafanya kazi pamoja na Yesu mwenyewe. Hilo ni la muhimu sana kuweza kuelewa. Katika Counsels on Stewardship ukurasa wa 164 anasema kila tendo la wema lililofanywa kwa jina la Yesu linakubaliwa na yeye kana kwamba limefanywa kwake mwenyewe. Aha. Kwa kuwa yeye anafungamanisha shauku yake na ya wanadamu walio katika mateso, na amelikabidhi kanisa lake kazi kuu ya kumhudumia Yesu kwa kuwasaidia na kuwabariki walioko katika mahitaji na mateso. Kwa hiyo kazi kubwa ya kanisa pia ni kwa kufanya kazi ile ambayo Yesu angekuwepo hapa angeendelea kuifanya. Na alifanya kazi gani? Kuwahudumia wahitaji. Alafu anasema hivi, kwa wote watakaomhudumia kwa moyo wa kupenda, baraka za Bwana zitabaki juu yao. Yaani hakutakuwa na manunguniko. Kuna wakati mwingine akisikia habari ya muhitaji anakereka fulani hivi. Yaani anakereka. Hao wahitaji bwana, mwe mna ratiba nzuri. Sasa yani mambo mengi. Lakini ni muhitaji. Na wewe unafanya kazi ya nani? Ya Yesu. Hilo ni la muhimu sana kuweza kutambua. Kwa hiyo Bwana atupatie macho ya kiroho ya kuona kwamba tunawajibika kufanya kazi pamoja na Yesu. Katika kitabu cha Huduma ya Uponyaji ukurasa wa 143 anasema mbinu ya Kristo pekee ndiyo itakayotoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alijumuika na watu kama yule aliyekuwa akitaka wema wao. Alionyesha huruma yake kwao, aliwahudumia mahitaji yao na wakamwamini. Kisha akawaamuru nifuate. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukahubiri sana, lakini kama matendo yetu hayaendani na ubiri tunalolitoa, inakuwa ni kazi bure. Ni rahisi sana kumpata mtu ambaye umemsaidia kuliko yule ambaye umemhubiria tu, anakuja na changamoto zake, wewe kazi yako kumhubiria, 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 hujamfikia. Lakini kingine cha mwisho kwa wakati huu ni kwamba Petro na Yohana hawakutoa fedha, lakini walikuwa na cha kutoa. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna asiyekuwa na chochote cha kutoa kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo tusije tukajificha wakati mwingine kwamba mimi sina kitu, nitatoa nini? Mwingine anahitaji muda wako tu. Mwingine anahitaji tu neno ninakuombea. Ndicho anachokihitaji tu. Mwingine anahitaji tu jamaa, njoo tushiriki chakula cha jioni. Ndio anachokihitaji tu. Mwingine anahitaji tu umpe ile nguo ambayo unaifikiri kwamba kwako haifai. Kwake ndio hicho amekikosa, anahitaji tu hicho. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuja hapa kanisani, kwa nini? Ni Wakristo sawa, lakini tunakuja kama wenda kama kina Petro na Yohana walivyokuwa wanaingia kila wakati hekaluni. Tukija hapa tumetanguliza ubinafsi zaidi, lakini hatuangalii mahitaji ya kila mmoja wetu. Tutakwenda kuomba wawili wawili, tukimwambia Bwana, ninaomba unipe macho Ya kuona mahitaji ya rafiki zangu na nichukue hatua. Si kwa sababu ninavyo, lakini kwa sababu umenipa moyo wako ambao wewe ungekuwepo ungefanya hivyo. Kwa hiyo ndilo tutakalomwomba Mungu kwa dakika 2. Karibuni wawili wawili.
Akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda.
Bwana Yesu asifiwe. Muulize rafiki yako, jana ulisoma na ulifanya lile zoezi ambalo tuliachiana jioni hapa? Kama hakufanya leo tena kamuombee. Kama hakufanya leo tena ukamuombee. Lakini utaenda kufanya jambo moja tena. Umuombe Mungu akuoneshe mtu aliyesahaulika katika jamii yako. Ndicho utakachoenda kufanya leo usiku. Muombe Mungu akuoneshe mtu aliyesahaulika katika jamii yako. Alafu umuulize huyo mtu anahitaji nini kutoka kwako na kutoka kwa Yesu. Alafu ukifanikiwa muhudumie. Muhudumie mtu huyo kwa jina la Yesu. Inawezekana kabla ya kesho huenda utakuwa umefanya hivyo. Lakini zaidi utasoma Matendo sura ya 4 32 mpaka 37. Matendo ya Mitume 4 32 mpaka 37 kwa ajili ya somo la kesho. Kabla hatujaomba ombi la mwisho, niwakumbushe jambo moja. Kwa sababu tumejifunza kwamba tunatakiwa tuwe na moyo kama wa Yesu wa kuwafikia wahitaji. Muombe Mungu siku ya Sabato uje na sadaka ya wahitaji kwa kadiri itakavyowezekana. Kwa hiyo bahasha yako andika wahitaji kwa kadiri ambavyo atakuwa amekubariki, na Bwana atakubariki sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwafikia pia tunawafikia kwa jina la Yesu, kwa maana kwamba tunawafikia pia kwa habari njema. Kwa hiyo ninaomba wenye viti mtatuambia kwamba katika kundi lenu mmepanga kuwafikia watu kwa vitabu vingapi, kwa sababu makundi tunayo zaidi ya 30 humu vya watu wanne wanne. Kwa hiyo wenye viti tafadhali ninaomba mtaorganize, kama mtapigiana simu au mtafanya kwa njia nyingine yoyote, lakini sijamuona yule ambaye Subi, Yohana kama amefika. Yohana Subi. Yohana Subi, utapita katika makundi yote kuchukua idadi ya vitabu ambavyo watajitolea. Alafu siku ya Sabato Bwana akikubariki tutatoa hizo fedha, tutanunua kwa pamoja. Tunaelewana? Tutatoa tu kwa bahasha, Tutanunua kwa pamoja. Mungu wa mbinguni na wabariki sana. Ninaomba mzee wa kanisa Johannes uje utufungie kwa ombi. Tuna dakika moja, kwa hiyo ninaomba utufungie, lakini naamini ya kwamba Bwana amesikia maombi yetu, tuzidi kuombeana. Ninafurahi kwamba watu wanaendelea na maombi, hilo ninalishuhudia. Kwa hiyo kama kundi lako alifanyi hivyo, mkumbushe mwenyekiti.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwema, wewe ambaye unatawala duniani na mbinguni, mwenye enzi, sifa na utukufu, tunakushukuru sana kwa jioni ya leo ambayo umetupatia kibali cha kuja miguuni pako. Mungu wa mbinguni, jioni ya leo tumetafakari mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kugusa watu wenye mahitaji, kuwagusa kiroho na kuwagusa kimwili. Tumeona kazi ya Petro na Yohana walioifanya. Hata Yesu mwenyewe alifanya kazi hiyo hiyo. Tunapotawanyika hapa, kila mmoja wetu ajisikie kuwasaidia watu kadhaa katika maisha yake, kununua kitabu angalau kimoja katika maisha yake katika wiki hii, ili Bwana vitabu hivi kapate kuwagusa, lakini kutoa sadaka ya wahitaji, ili Mungu wa mbinguni wale wanaotaabika, hawana chakula, hawana nini, basi tukapate kuwagusa. Neema yako ikawe pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.